Topic namba 81, tazama maua ya plum ili kukata kiu, ndiyo mkakati wa ushindi wa leo. Asante sana Bi Lumari mpendwa, mchango wako usioyumba umekuwa nguzo muhimu katika mafanikio yetu. Mwaka mmoja uliopita niliwataka pioneers wa kimataifa kuunda alama milioni 1 za data za GCV na nikaanzisha Pi2Day kama lengo letu la Open Mainnet. Uharaka wa jukumu hili ulituhimiza kuchukua hatua haraka. Tangu Agosti mwaka wa 2023, nilihama kutoka kwa jamii ya Kichina ili kuzingatia elimu ya GCV kimataifa na kuanzisha harakati ya kimataifa ya GCV. Bi Lumari amekuwa kinara wa juhudi za jamii ya Ufilipino katika kuzalisha data za GCV kila siku. Niliondoka katika jamii ya Kichina kwa sababu ya kushindwa kwao kuunda data za GCV, lakini bado ninaendelea kuiongoza timu ya msingi ya GCV ya China kwa ajili ya elimu inayoendelea huku nikizingatia harakati yetu ya kimataifa ya GCV. Safari hii imekuwa na changamoto nyingi, lakini imani thabiti na azma ya Bi Lumari zimeangaza sana. Imani yake katika maono yangu imekuwa dhahiri kila mara, kwani alikumbatia mawazo yangu na kuyatekeleza kwa vitendo. Ninashukuru sana kuwa naye kando yangu, tukisimamia pamoja jamii kubwa ya pioneers wa GCV kwa miezi 6 iliyopita. Tulipojitahidi kwa lengo letu la Open Mainnet la Pi2Day mwaka wa 2024 nililoweka, ombi letu ni uthibitisho wa mkakati wangu. Pioneers wengi wakiwemo viongozi wa jamii wameonyesha mashaka wakijiuliza kama tunaweza kufanikisha Open Mainnet. Hata hivyo, Bi Lumari amesimama imara. Alikuwa balozi wa kwanza wa GCV kuwasilisha ombi kwa Pi Core Team kwa ajili ya Open Mainnet, akionyesha ujasiri wa kipekee kila mara. Chini ya uongozi wake nchini Ufilipino, ametufikisha karibu na alama ya data milioni 1 kwa muda wa chini ya miezi 6. Niliwaita pioneers wa kimataifa kuandaa Pi2Day mwaka wa 2024 kama tarehe ya Open Mainnet na kuitisha ombi kwa Pi Core Team kwa sababu tunahitaji data za GCV na motisha. Bila data za GCV na motisha, hatuwezi kuzalisha thamani ya GCV kwa msimbo wa leo. Kwa bahati mbaya, pioneers wengi tayari walipoteza matumaini mwaka jana kuanzia Januari. Walihisi wasiwasi na hawakuwa na imani tena na Pi Core Team. Kwa hiyo, ilibidi nitumie mkakati ninauita tazama ua la plum kukata kiu. Ufafanuzi ufuatao utakusaidia kuelewa kwa nini nilichagua mkakati huu. Cao Cao 155, Machi 15, 220 alizaliwa katika kaunti ya Chao, Peiguo, sasa ni Bozhou, nchini China. Mwishoni mwa enzi ya Han Mashariki, alihudumu kama waziri mkuu, mkakati wa kijeshi, mwanasiasa, msomi wa fasihi na mshairi. Alikuwa mmoja wa mashujaa wakuu wa mwisho wa enzi ya Han Mashariki, akiwa na mamlaka ya juu zaidi ya wakati huo na hatimaye kuanzisha Cao Wei wakati wa kipindi cha Falme Tatu. Mwanawe Cao Pi aliendeleza urithi wake kwa kuanzisha nasaba ya Cao Wei, ambapo alipewa jina la kifalme baada ya kifo chake kama Mfalme Wu. Hadithi ya kukata kiu kutazama plum inaendelea kama ifuatavyo. Majira moja ya joto, Cao Cao aliongoza wanajeshi wake kwenye msafara wa adhabu dhidi ya Zhang Xiu. Jua lilikuwa kali, anga lilikuwa safi bila mawingu, na joto lilikuwa kubwa sana. Wanajeshi walikuwa wakitembea kwenye njia za milima zenye mizunguko, wakihisi kubanwa na msitu mnene na miamba inayopasha joto. Kufikia mchana, mavazi yao yalikuwa yamelowa jasho na mwendo wao ukawa wa polepole. Baadhi ya wanajeshi waliokuwa na miili dhaifu hata walizimia kando ya barabara. Cao Cao alipoona mwendo wa jeshi lake umepungua, alihisi wasiwasi mkubwa, akihofia kuwa angekosa fursa ya ushindi. Lakini alijiuliza ni vipi angeweza kuongeza mwendo wao. Alimuita mwongoza njia kimya kimya na kumuuliza ikiwa kulikuwa na chanzo cha maji karibu. Mwongoza njia alitikisa kichwa, akisema kwamba chemchemi ilikuwa upande mwingine wa mlima, mbali sana na ingehitaji mzunguko wa ziada. Cao Cao alitambua kuwa hawakuwa na muda wa kufanya hivyo. Baada ya kutafakari kwa muda mfupi, alimwambia mwongoza njia, "Nyamaza, nitatatua jambo hili." Alijua kuwa kuamuru wanajeshi wake waongeze mwendo hakungeleta matokeo, hivyo akapata wazo la busara. Aliendesha farasi wake hadi mbele ya safu ya wanajeshi na kuelekeza mjeledi wake, akisema, "Wanajeshi, najua kuna msitu mkubwa wa plums mbele. Plums huko ni kubwa na tamu sana. Tusonge mbele kwa haraka na tutaufikia msitu wa plums baada ya kuvuka kilima hiki." Wanajeshi waliposikia haya, walimwona akimaanisha kweli. Walifikiria ladha tamu na chachu ya plums na walihisi kama walikuwa wakizionja. Morali yao iliongezeka na mara moja wakaharakisha mwendo wao. Hadithi ya Cao Cao inaonyesha hili kwa ustadi. Katika kipindi kigumu, alipokumbwa na jua kali na jeshi lililochoka, Alitumia ujanja kuwahamasisha wanajeshi wake kwa kuwahimiza kufikiria kuhusu plums tamu. Maneno yake yaliibua ari na kuwapa nguvu upya, yakitufundisha juu ya nguvu ya motisha na umakini. Lengo letu la Open Mainnet la Today na ombi la Pi Today Open Mainnet ni kuhamasisha pioneers wote wajikite katika kuunda data, tukitumia mkakati sawa na wa Cao Tao. Kwa sasa tunaona kwamba msimbo wa GitHub unaonyesha thamani ya kudumu ya Pi kuwa dola 314,159. Matokeo haya yametokana na juhudi za pioneers wetu kuunda data ya GCV ambayo inachangia zaidi ya asilimia 70 hadi 90 kwa karibu mwaka mzima. Bila data ya GCV hatuwezi kufanikisha Open Mainnet. Bado naona baadhi ya pioneers wakitilia shaka thamani ya GCV ya dola 314,159 kwa Open Mainnet kwa sababu hawaelewi kikamilifu kuhusu PiNetwork na mahitaji ya Pi Core Team. Tukielewa hili, tunaweza kuwa na uhakika wa asilimia 1,000 katika thamani ya kudumu ya Pi ya dola 314,159 GCV, na hii tayari ni hali halisi. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa kamanda wangu mpendwa, Bi Lumari. Amekuwa akipambana nami bega kwa bega na kuunga mkono mkakati wangu. Pia ningependa kutoa shukrani kwa Bi Noni Paja na mabalozi wote wa GCV wa Indonesia pamoja na wafanyabiashara kwa mchango wao. Kwa pamoja waliunda zaidi ya milioni 3 za data za GCV ndani ya miaka miwili na nusu tangu mwaka wa 2022. Hili ni jambo la kushangaza sana. Shukrani za pekee zinamwendea Br Patrick Chow, mkuu wa mabalozi wa GCV kutoka Malaysia, ambaye alizalisha zaidi ya nusu milioni za data za GCV ndani ya mwaka mmoja pekee. Zaidi ya hayo, nataka kuwashukuru wapambanaji wote wa GCV, wafanyabiashara na pioneers kutoka nchi nyingine, huku nikiwapongeza kwa namna ya pekee jumuiya ya Wachina kwa mchango wao mkubwa. Ingawa wafanyabiashara wa Kichina hawakutengeneza data kwa sababu hawakuwa na Pi kwenye pochi zao kuanzia Julai 2022 hadi Julai 2023, walishiriki kikamilifu katika biashara ya kubadilishana bidhaa kwa kutumia Pi, wakitumia takriban dola milioni 100. Walitia saini mikataba na pioneers ili kurejesha Pi baada ya kuipokea kwenye pochi zao. Bila msaada wa wapambanaji wa GCV wa Kichina katika biashara kubwa ya kubadilishana bidhaa kwa thamani ya GCV, tusingeweza kuwahamasisha pioneers wa kimataifa katika hatua za awali. Shukrani kwa michango isiyo na ubinafsi ya maelfu ya wafanyabiashara wa GCV wa Kichina kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, GCV ilipata kutambulika miongoni mwa pioneers wengi wa kimataifa. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa mwanzilishi wa GCV, Bwana Rong Zhangbao kutoka China, kwa mchango wake wa thamani, maarifa yake ya kina na bidii yake isiyoyumba katika mpango wa elimu wa semina ya kimataifa ya GCV kati ya Februari na Mei mwaka wa 2022. Tumebakiwa na siku moja tu hadi uzinduzi wa Open Mainnet. Nimeona pioneers wengi wakihangaika na kuuliza maswali kuhusu soko la ubadilishanaji. Tafadhali acheni kufanya hivi. Kwa nini msisitumie siku hizi tatu kujituliza na kusubiri tangazo rasmi kutoka kwa Pi Core Team? Kuuliza maswali kwenye kundi kunapoteza muda wenu na wetu bure. Kwanza, hatuna taarifa yoyote kuhusu soko la ubadilishanaji kwa wakati huu, hivyo mjadala huo hauna maana. Pili, unaweza kulengwa na mtu fulani katika kundi ambaye analenga kukupa taarifa za uongo ili akuibie Pi zako. Aidha, baadhi ya watu wanashambulia GCV na kutumia bei za soko la ubadilishanaji ili kudhoofisha GCV Open Mainnet. Tabia hii inachekesha sana. Tayari tumesema na Pi Core Team imethibitisha kwamba bei zozote mnazoona kwenye masoko ya ubadilishanaji kwa sasa hazitaonyesha bei halisi ya Pi hadi tuanze. Tutazindua rasmi tarehe 20 Februari saa 2 asubuhi UTC. Masoko yote ya ubadilishanaji yanapaswa kufuata mahitaji ya Pi Core Team na kuzingatia mwongozo wa Pi Core Team kuhusu bei ya Pi. Nataka kufafanua jambo moja. Tunapozungumzia matumizi ya Pi, tunaiona kama sarafu, hivyo tunatumia neno thamani. Katika masoko ya ubadilishanaji, huenda wakatumia neno bei. Hata hivyo, Pi kwenye masoko haya si ya kubashiriwa. Inaakisi mahitaji kutoka kwa watu wanaotaka kununua Pi kama sarafu kwa matumizi au kuhifadhi. Kwa hivyo, kwa nini usipumzike nyumbani? Unaweza kujaribu mtindo mpya wa nywele kama wangu kuukaribisha maisha mapya baada ya Open Mainnet, kwenda kununua bidhaa au kutazama sinema huku ukisubiri tangazo la Open Mainnet. Tukiwa na siku mbili pekee zilizosalia, usihatarishe kupoteza Pi zako kwa wasiwasi. Sasa tunaweza kuhesabu saa kuelekea Open Mainnet Pioneers wa kimataifa.
Huu ni wakati wa kihistoria ambao tumekuwa tukiusubiri. Imepita miaka 3 tangu mainnet ilipofungwa, au tunaweza kusema miaka 6 tangu tulipoanza kuchimba. Hatimaye tumefanikisha Open Mainnet kwa mafanikio. Tufurahie siku hizi 3 za mwisho na tusherehekee. Kazi yako sasa ni kupumzika na kusherehekea, na usisahau kushiriki furaha yako kwenye mitandao ya kijamii na kwenye kundi. Tafadhali acheni kujadili soko la ubadilishanaji tena. Kila la heri. Tupumzike na tusherehekee kuja kwa Open Mainnet.